Mary Biketi, the founder of Mary Biketi Foundation. Now, my foundation is all about giving back to the community, and I'm surprised. I've been here, this is my third time. The first time I was here, I met the women, wazee. So I thought, let me do something for the youth. Alafu inafanyika. We're in our program, then goons come in, tunaanza kuibiwa, kupigwa, gari imevunjwa, security ameumizwa, and many other things. Watu wamepoteza simu, vibeti, pesa. It is so wrong. We are not in any political party. We just want to help each other. We are empowering women, youths, and the vulnerables. So I am so sad. I'm annoyed. I don't know who can do this, because yule anafanya hivi, una watoto, uwe mwanamke ama mwanamume, you have kids. So you using other people vibaya kuwapatia pombe ama bangi na masilaha kuumiza watu wengine, it's not right. So I'm not in any political party. Sijasema nataka kiti gani, I'm just helping people. So whatever has happened today,
We are women who are empowered. We are women who will want to give back to the society. We are women who have dreams from where we come from, and we left our homes to change our homes. Sisi kama foundation tulikuja huku Kitale tukasema tumepotea sana, but sisi wazaliwa wa huku, sisi wote unatuona hapa, sisi wazaliwa huku. Ongea kama mzaliwa wa Trans Nzoia, amezaliwa huku, amesoma huku, anakaa huku na atazidi kukaa huku. Kitu kimefanyika leo kibaya sana. Tulifikiria sisi wana Trans Nzoia we are cosmopolitan. We have Wakale, we have Luhyas, we have Sabaot, like we are a town that hosts every tribe. And why I say this is nakumbuka wakati wa post-election ijawahi fanyika violence hapa Trans Nzoia. So I am wondering, it has saddened me a lot, like we are there, tuko na foundation yetu, we have a foundation that wants to empower women, a foundation that is there to empower youth, a foundation that is there to give back to the society, and all can attest that we have been giving back to the society and we will continue giving to the society. But what has happened today haijakuwa sawa kama kijiji, kama Trans Nzoia, kama county, Kenya mzima, kama nini, haijakuwa sawa na hatufurahii na hatuwezi furahia. Tumekuja kusaidia wale hawajiwezi, lakini tunapoanza kufukuzwa as early as this, we are wondering what is happening. We are very worried. Saizi baridi inatupiga, lakini tunasikia vibaya. Tumekata maneno, tulikuwa tunatafuta ambassadors. We were looking for our ambassadors wa Mary Biketi Foundation wa kutusimamia kama face of Mary Biketi Foundation. Hata hatukukuwa tumemaliza hiyo mkutano, the goons were already there. So we were wondering who was sponsoring those goons, on what grounds. We are not a political party. We have not started saying we are from which party. We have not said what we want. Our mission was to help the vulnerable in the society. That was giving back to the society. So when we want to give back to the society and goons are at us, na mapanga, that was so worse. And I feel bad from where I'm standing.
Julikana kama Morgan Chesoni, nikiwa mkazi wa Nabiswa Ward, Kiminini Constituency, Trans Nzoia County. Leo hii nina uchungu sana kwa mambo ambayo imetokea leo pale Museum. Sisi kama vijana tumesikitika sana kwa ile mambo imetokea leo. Sisi kama Mary Foundation tulikuwa na foundation ambayo tulikuwa tumeleta talent show pale Museum ili kuweza kukuza talanta ya vijana wetu. Tulipokuwa tunaendelea na mkutano wetu, vijana walikuja around vijana 50 ambao hatujui walikuwa wametumwa na kina nani, lakini tuna information kidogo kuhusu wale ambao walikuwa wamewatuma, kwa sababu kuna gari ilikuja pale, na baada tu ya hiyo gari kuja pale, furugu ikaanza. Tumeshambuliwa na visu na mapanga, magari yetu yamepasuliwa, but tunasema ni sawa. So sisi we are not a political party, tutaki kiti yoyote. Mheshimiwa Mary Biketi hajasema anataka kiti yoyote. Ni watu tu wenyewe wameanza kuogopa na kuwa na wasiwasi. Hajasimama pale popote akatangaza kwamba anataka kutaka kiti ya fulani, anataka kiti ya fulani, kiti ya fulani. Na siasa bado. Sisi tunajaribu tu kutembeza foundation ya Mary Biketi, tuweze kusaidia wale watu ambao wana shida, tuweze kusaidia wale vijana ambao wamekaa nyumbani hawana kitu ya kufanya, tuweze kukuza talanta yao.
Mfanyikazi katika wakfu wa Mary Biketi. And what has happened today is quite unfortunate. It's quite disturbing. Na ningependa kusema haya.
Sisi kama Mary Biketi Foundation hatuko kwa mrengo yoyote ya kisiasa. Mary Biketi Foundation, our director called us, those people from Kitale, Trans Nzoia County, that we were brought up, born in Trans Nzoia, tushikane ili turudishe ile kidogo tuko naye katika wanajamii. Lakini imekuwa jambo la kusikitisha, tumevamiwa, tumefurugwa, tumesambaratishwa na cha kustaajabisha kwa mapanga na visu. It's high time tutoke kwa siasa ya shilingi 50. It's high time we sit down with the stakeholders and find our value as youth. Na kwa wale ambao wanatumia vijana wetu vibaya, wanasema la upanga linajibiwa na upanga, lakini sisi tunaombea Mwenyezi Mungu yale ambayo mnapanga mabaya yatawarudia nyinyi wenyewe.
One of the models in this Biketi Foundation. We were so excited siku ya leo kuja ku model and to be part of this Mary Biketi's Foundation. So what happened is quite unfortunate and we were not so happy. And we know it is one of the things that ilikuwa imefanya like we as youths tumekumbukwa. And that is why we really came up so happy in such actions that we are condemning that, and it's not a good picture to everyone.
Imefanyika leo, sijafurahia. Youths tunatumika.
Oi mama ko Koluya Oi makana Busia bosi Bungoma Kanduyi Kwacha Johnny Ewo. Ijete Ai Khatele Abai Enzimirika